Katika kaunti ya Migori wameitaka serikali kukabiliana na ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kijinsia na dhulma zaidi. Wanaharakati hao wanasema serikali inalegea katika vita dhidi ya mauaji ya wanawake na aina nyingine ya ukatili wa kijinsia. Aidha, wanasema pia wanafariki wakati wa tohara katika eneo la Kuria ili ila wahusika hawachukuliwi hatua za kisheria. Wanaharakati hao walihimiza serikali kuimarisha mfumo wa haki, wakisema kuwa kesi nyingi za unyanyasaji wa jinsia hutokea kabla ya wahusika kufikishwa mahakamani.
You are humbly requested.
Tunatumia pesa mingi kwa ajili ya kusimamisha ukeketaji wa watoto wasichana upande wa Kuria. Kupitia hapo miaka ambayo imepita tumekuwa tukirescue watoto wasichana, tunawaweka katika rescue centers. Na wakitoka hapo bado Wakuria wanaendelea tu kuendelea na mila na tamaduni zao, wakisema kwamba mila imeruhusiwa katika constitution ya Kenya kwamba watu waadimishe na wale wanaoendelea kuadimisha mila zao waendelee. Kwa hivyo sasa katika Kuria hiyo imekuwa changamoto kubwa, na saa hizi tunachokiona saa hizi sio kawaida.
We need to come together, both state actors and non-state actors, plus even the religious leaders, so that we expose any underground activity that might be going on concerning FGM. I wish to state that our systems have been put in place, and even in the hostels, in case anybody has suffered that or is undergoing that, please we request you to move to the rescue centers.
We engage community at all, majorly with spot check where there is an incident. For example, if there's a GBV case in that community, we go there as community, we put a dialogue there, we share with the community, and they give us a way forward.
Baadhi ya wawakilishi wodi wa kaunti ya Kericho